Kukataa kiburi, yanaongozwa na kukataa maisha yote ambayo adui atayaleta katikati yetu kwa hila ya aina yoyote ile. Kila mmoja atajitazama ndani yake namna gani ambavyo adui huenda anapenyeza chochote ndani yake ili kusudi kuharibu ule utakatifu ambao Mungu amekuitia, ambao Mungu anatamani uutangaze kwa wengine, ambao Roho Mtakatifu anatamani umtangaze kupitia hilo ambalo amekuitia kazini kwako, katika maisha yako ya shule, katika maisha yako ya familia, katika wote wanaokuzunguka. Roho Mtakatifu kuna kitu anakitamani ndani yako ili ukionyeshe kwa wale wengine ambao wote hawajapata ile neema, ili kwa kupitia wewe wapate ile neema. Amina. Tunaona jinsi dhambi ya kiburi ilivyo ovu, ilivyo mbaya, jinsi ambavyo dhambi ya kiburi ni uasi, ni ugomvi, ni kama uchawi. Ina maana unapokuwa muasi ni kama unakuwa kama mchawi kabisa. Yaani ni sawa na yule anayetoka usiku kwenda kuloga. Ndivyo mbele za Mungu tunavyohesabika. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo Mungu wetu anatutazamia baada ya kutuita ili kusudi tusimame katika ile neema aliyotuitia, tujitazame na kujikagua kila wakati ili neema yake isitupungukie. Amina. Haleluya, watu wa Mungu. Basi tutajifunza sifa chache kadhaa za mtu mwenye kiburi. Kila mmoja wetu kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu atasema nawe, tutajikagua, tutazame kama ipo njia ionekanayo sawa. Mwimbaji mmoja aliimba akasema, ikiwa ipo njia yoyote ionekanayo kwamba si sawa mbele zako Bwana, naomba unirekebishe. Ndivyo asubuhi ya leo Roho Mtakatifu anavyotutazamia. Amina. Sifa za mtu mwenye kiburi. Tunawezaje kufahamu kwamba tunanyemelewa na dhambi ya kiburi au tumekwisha kutawaliwa na kiburi? Ni neno ambalo kama Kristo anatuuliza na Roho Mtakatifu. Kwa kujifunza sifa za mtu mwenye kiburi, itakuwa ni vizuri kabisa kila mmoja wetu kujikagua na rahisi kabisa kujifahamu ya kwamba je, tumekwisha kuingia katika kiburi au kuna namna ambavyo adui anatunyemelea tuingie katika hicho kiburi? Sifa ya kwanza ya mtu mwenye kiburi, hatetemeki alisikiapo neno la Mungu. Hatetemeki alisikiapo neno la Mungu. Hiyo ni sifa ya kwanza ya mtu mwenye kiburi. Mtu mwenye kiburi hapondeki kirahisi pale ambapo analisikia neno la Mungu. Wakati mwingine, wakati ambao wengine wao wamesikia neno la Mungu wanapondeka na kutubu na kunyenyekea na kuomba tena neema yake, yeye hawezi kusikia kitu cha namna hiyo ndani yake, kwa sababu tayari amekwisha kuanza kunyemelewa na kiburi. Tunaona kwa Sauli, hata pale ambapo alipewa maagizo na Mungu alianza kunyemelewa na kiburi ambacho kilimfanya akaenda kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo pale ambapo wengine wao wanatetemeka wanapolisikia neno, yeye hawezi kusikia hiyo kitu ndani yake, kwa sababu anaona neno la Mungu si kitu kwake. Tukisoma katika Yeremia, katika Isaya, samahani, Isaya 66 mstari ule wa pili. Maandiko ni mengi, hatutaweza kuyasoma yote kwa sababu ya muda, lakini Roho Mtakatifu atakujalia neema. Tutakapoyataja andika, wakati wako utayapitia, kwa sababu neno lake ni taa na mwanga wa miguu yetu. Amina. Yeremia 66 mstari, Isaya 66 mstari ule wa pili na Yeremia sura ile 23 mstari ule wa 9. Ukisoma hapo utakutana na hiyo. Namba 2, hujiona anajua yote. Mtu mwenye kiburi anaona anajua yote, huwa mzito kufundishika, kujiona tunajua yote. Mara nyingi tunachukua nafasi kama ya Mungu, yani tunaona kwamba hata Mungu hawezi kutuonya. Yani sisi kwa sababu Mungu amekwisha kutuchagua, maana yake tulikwisha kuwa watakatifu, hakuna chochote cha kurekebishwa tena, hakuna chochote ambacho kinaweza tena kikatufanya tugeuzwe tena, hakuna namna yoyote ambayo neno lake linaweza likatumika kutugeuza tena. Mara nyingi huwa tunajiona mimi nimekwisha kuokoka, kila kitu ninakijua, na mimi ni mtakatifu, mimi ni kila kitu. Kwa hiyo mtu mwenye kiburi mara nyingi yeye hujiona anajua yote, huchukua nafasi ya Mungu ambaye yeye pekee Mungu wetu ndiye mwenye kujua yote.
Tunaona Mungu wetu ndiye mwenye sifa pekee ya kujua yote. Sasa hivi hapa hata tukikuuliza jina lako baada ya kuondoka katika huu ulimwengu, maana tunaambiwa tutapewa jina tusilolijua, jina ambalo halifanani na mwingine. Hapa yako majina mengi ya Mary hapa, kama mimi ninavyoitwa Mary, lakini kule mbinguni litakuwepo jina ambalo halifanani na la mwingine yeyote. Je, kama wewe unajua yote, kama mimi ninajua yote, je, hilo jina ninalifahamu? Hatulifahamu. Ina maana hiyo ni sifa ya mtu mwenye kiburi, kujiona kwamba yeye anajua yote, hawezi kuongozwa na neno la Mungu, hatetemeki pale anapolisikia, mara zote atajiona anaweza na anajua yote. Namba 3, hukosa utayari wa kukiri kosa. Mtu mwenye kiburi hujiona muda wote kwamba hawezi kuwa na kosa hawezi kuwa na kosa wala hatia, wala hana uovu. Ukisoma katika Ayubu, ukisoma Ayubu ile sura ya 33, Ayubu 33, Ayubu 33 mstari wa 9, Biblia inasema, Ayubu 33 mstari wa 9, maandiko yanasema, mimi ni safi, sina makosa, sina hatia, wala hapana uovu ndani yangu. Hiyo ni sifa ya mtu mwenye kiburi. Yeye wakati wote atakuwa anasema mimi ni safi, mimi sina kosa, mimi sina hatia. Wakati wote anajihesabia haki, anajiona yeye yuko sawa mbele za Mungu, yuko sawa juu ya wengine, yuko sawa kwa kila hatua anayoiendea, yuko sawa hata pale anapoonywa kazini kwake, anapoonywa kwenye maisha yake ya kawaida, yeye anajiona yuko sawa. Hiyo ni sifa ambayo ni ya mtu mwenye kiburi, hujiona, hukosa utayari wa kukiri kosa, hawezi kukiri kosa, hawezi kusema kwamba mimi nimekosea hapa, mimi nina makosa kwenye hili. Hata anaweza akaitwa na bosi wake akaambiwa hapo umekosea, lakini kwa sababu huenda yeye amekuwa kwenye ile ofisi muda mrefu, yeye atasema mimi ninajua, wewe ni nani hata uniambie, miaka yote hii 10 niko hapa, wewe ni mkuu wangu, umekuja tu juzi. Yeye anajiona anajua yote, hayuko tayari kurekebishwa. Kwa hivyo mtu mwenye sifa hii ya kiburi hawezi kurekebishika, hawezi kukiri kosa. Kwa hivyo yeye anajiona wakati wote yeye hana hatia, hata pale anapoonywa na neno la Mungu. Lakini mtu mnyenyekevu hawi hivyo. Tumejifunza kwamba mtu mwenye kiburi ni kinyume, na kiburi ni kinyume cha unyenyekevu. Kwa hiyo mtu mwenye tabia hii si mtu mnyenyekevu. Wafilipi 3:12, utasoma kwa wakati wako. Biblia inasema mtu mnyenyekevu hawezi kuwa na tabia hii. Namba 4, hujivunia karama. Mtu mwenye kiburi hujivunia karama na vipawa ambavyo viko ndani yake, vipo ndani yake, ambavyo vimewekwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya huduma mbalimbali za kanisa au za mahali alipo, za huduma mbalimbali kwa ajili ya kila kitu ambacho Roho Mtakatifu yeye anajiona kwamba atajivunia ile karama. Kama ni mwana praise, ataona kwamba kwenye hii praise mimi ndiye pekee ninayeweza kuimba vizuri kuliko wote. Kama ni mchungaji, basi atajiona mimi niko juu ya wengine, yani mimi hakuna cha kuweza kunigeuza, hakuna wa kufanya chochote ambacho kiko nje ya kauli yangu mimi. Mimi ndo ninayeweza kufanya kila kitu. Na kama ni mshirika tu wa kawaida ama ni mtendakazi ndani ya kanisa, basi ataona ile karama ambayo iko ndani yake. Maana unaweza ukawa ndani ya kanisa, lakini ziko karama za maombezi ndani yako, ziko karama za ukarimu, kukirimu wengine, ziko karama za kuponya mioyo ya wengine, kuwaganga, kuwafariji, lakini kile kitu ni Roho Mtakatifu anakiweka ndani yako. Kile ni kipawa ambacho Mungu anakiweka ndani yako kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya faida ya kanisa, ili kusudi kiwajenge wengine, ili kusudi kiwe faida ndani ya mwili wa Kristo. Mtu wa namna hii yeye anajivunia kile kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yake na kusahau kwamba Roho Mtakatifu ile ni mali yake, ameiweka ndani yake kwa sababu tu ya kuufaidia mwili wa Kristo, kwa ajili ya kulijenga kanisa lake, kwa ajili ya kulihudumia kanisa liendelee kuimarishwa. Mtu mnyenyekevu hawezi kuwa na sifa ya namna hii. Yeye mara zote atanyenyekea, ataona kwamba Kila anachotendewa na Mungu hakustahili. Wakati wote atajiona kwamba hii sikustahili, mimi nimekuwa hivi si kwa sababu zangu, ni kwa sababu Mungu ametaka. Huenda ipo sababu ya yeye mimi kuliweka hiki karama ndani yangu, hiki kipawa kilicho ndani yangu. Ataona kwamba ni Mungu mwenyewe amekiweka kwa makusudi ili kifanyike kuwa baraka kwa kanisa. Isaya sura ile ya 10 mstari ule wa 15, alafu Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 na mstari ule wa 10. Biblia inasema, tutasoma hiyo moja, nisema maandiko ni mengi. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi. Huyu ni Paulo. Nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Mtu mnyenyekevu mara zote ataona kwamba kitu ambacho kiko ndani yake yeye ni Mungu amekiweka kwa makusudi ili kulifaidia kanisa ama kwenye ile huduma ambayo ameitiwa. Lakini mtu mwenye kiburi hawezi kuwa na sifa hii. Yeye mara zote atakuwa anajivunia karama iliyo ndani yake. Mimi nikiombea wengine, yani mimi bila yule mimi kumuombea haponi. Yeye ataona kwamba yani kila kitu ni yeye tu anajivunia. Bwana atupe neema ya kutoka katika ile eneo. Amina. Namba 5, huona lolote analotendewa anatendewa kwa kuwa anastahili kutokana na uwezo wake au sifa alizonazo. Huona lolote analotendewa anatendewa kwa kuwa anastahili kutokana na uwezo wake au sifa alizonazo. Mtu mwenye kiburi hujiona anastahili kuwa na cheo fulani au kufanyiwa hili au kufanyiwa lile kwa sababu ya zile sifa zake. Anaona yeye anastahili kufanyiwa hivyo, na anaona Mungu anastahili kumfanyia hivi kwa sababu huenda yeye anatumika sana. Anaona baraka za Mungu zinastahili kuwa kwake zaidi kwa sababu yeye huenda anatumika zaidi madhabahuni au anatumika zaidi kwenye kwaya au kwenye huduma yoyote, labda ni usafi, anatumika sana. Anasema mimi lazima nifanyiwe hivi kwa sababu nimestahili, kwa sababu huenda kwa sababu ya huduma fulani ambayo ninafanya au kwa sababu ya cheo ambacho niko nacho, labda mimi ni mzee wa kanisa, mimi nastahili kufanyiwa hili. Yani kuna jambo ambalo nikitendewa na Mungu, yani siwezi kuona kwamba ni neema ya Mungu, nitaona kwamba nimestahili mimi, hiki kitu nimestahili kabisa kwa sababu ya hiki cheo nilichonacho. Si kitu kwa mnyenyekevu. Mnyenyekevu yeye mara zote ataona kwamba hii ni neema tu ya Mungu imekuja kwake, hii ni neema tu ya Mungu ambaye imemwezesha kufanya hilo alilolifanya au kutendewa hilo alilotendewa. Lakini mtu mwenye kiburi mara zote atakuwa anajisifia hilo na kuona kwamba yeye ametendewa ni fadhili. Yani hawezi kuona kwamba ni fadhili za Mungu, yeye ataona ni ilikuwa ni haki yake kutendewa hivyo. Lakini mtu mnyenyekevu mara zote ataona ni fadhili za Mungu, ni fadhili za Mungu na sio sifa wala umaarufu alionao wala cheo alichonacho. Wakati mwingine unaweza ukajiona labda elimu ulionayo ndio imekupa nafasi ulionayo, labda ni bosi kazini, labda ni mfanyakazi, umechaguliwa kuwa mfanyakazi bora katika kazi yako. Wewe unaona labda kwa sababu mimi nimesoma sana, kwa sababu mimi nafanya kazi kwa bidii sana, ile ni neema. Ukijikagua vizuri na kujitazama, tutaona kwamba wapo wengine ambao wanafanya kwa ukubwa zaidi kuliko hata ambao tunaufanya sisi, lakini utaona jinsi gani Mungu amekupa kibali tu cha kufanya hicho au amekupa neema ya hicho alichokubariki nacho. Kwa hivyo utaona mtu mwenye kiburi hawezi kuona hilo, lakini mtu mnyenyekevu yeye mara zote ataona hizi ni fadhili za Mungu. Mungu amenitendea kwa sababu tu amependa mtoto wake kumtendea. Neema ya Mungu itusaidie kutuwa kama huyu mnyenyekevu, kutuondoa katika hali ya kiburi na kuturudisha katika neema yake. Amina. Ukisoma katika Marko sura ile ya kwanza mstari ule wa 6 mpaka wa 7. Marko sura ile ya kwanza mstari ule wa 6 mpaka wa 7. Tutasoma Mathayo 8 mstari ule wa 5 na wa 9. Tutasoma Wakorinto wa kwanza 15:9, nadhani tumeisoma. Anasema maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, na kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Huyu ni Paulo, anajua kabisa Tunaona Paulo alihudumu, alifanya huduma kubwa kuliko hata wale mitume wengine, lakini hakuona kule kufanya kwa ukubwa yeye kwamba ni kitu kwake. Ameona kwamba hakustahili. Yeye ameona kwamba ni neema tu ya Mungu ambayo ilikuwa ndani yake. Anajichunguza, anajua kabisa mimi nilikuwa muuaji. Hivi leo akija hapa mtu ambaye tunajua kabisa huyu alikuwa ni muuaji, yamkini kuna namna ambavyo tutamtafsiri na kuchukulia kwamba huyu kuna vitu viko ndani yake wakati ule alipokuwa anaua, sasa ndivyo vinavyofanya kazi mahali hapa. Lakini Paulo mtume baada ya kuligundua hilo, anajisema kabisa kwamba mimi hiki kitu sikustahili, hata hii karama ya utume, kusimama na watu ambao walienda na Yesu wakasimama kwa imani ile ambayo Yesu aliwaachia, lakini mimi nilisimama nikaa na wauzi na kuwaua, bado Mungu ameniokoa, bado Mungu amenipa neema ya kusimama katika hii neema yake na kujiona kwamba yeye hastahili, bali ni neema tu ya Mungu. Neema hii ya Mungu ituendee nasi, tuwe kama Paulo mtume, kuona lolote ambalo Mungu anatufanyia limekuja kwa sababu hatukustahili, bali ni neema yake. Namba 6, hujiona yeye ni zaidi kuliko wengine wote. Mtu mwenye kiburi huwaza moyoni mwake kwamba mtu mwingine akifanya huduma haiwezi kufanikiwa bila yeye. Yaani anaona kwamba labda ni mtu wa kuombewa, labda ni kufundisha, labda ni kufanya usafi, labda ni chochote ambacho kipo ndani ya huduma au kipo ndani ya ofisi. Kuna namna ambavyo kiburi kinaweza kikatunyemelea na kujiona kwamba bila mimi pale haiwezekani, bila mimi kuwepo pale, nimuombee yule mtu, nimwekee mkono mimi, yule mtu hatapona. Hiyo ni dalili mojawapo ya mtu ambaye sifa hizi za kiburi zinaanza kumnyemelea. Roho Mtakatifu atutoe hapo na kuona kwamba hii neema ni ya kila mmoja, isipokuwa kwako imezidi tu, kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu anatamani utumike katika kanisa lake, ama katika huduma yoyote ambayo Mungu amekuitia, ama katika ofisi, ama katika maisha yako ya familia. Kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anatamani utumike katika ule mtaa ambao upo, lakini unaona kwamba pale kile kikao hakiwezi kuendelea bila mimi, mpaka mimi niwepo. Nikiwepo mimi ndipo kila kitu kinapofanyika. Lakini kumbe neema ya Mungu haiko hivyo. Ile ni Mungu ameiweka ndani yako. Mungu atutoe kwenye hii sifa ya kujiona kwamba sisi ni bora kuliko wengine, ya kutuona kwamba sisi hatunaweza kufanya zaidi ya wengine, bali Mungu akikupa hiyo ni neema yake tu, katika jina la Yesu. Wafilipi 2:3. Wafilipi 2:3. Tasoma hapo. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenzie kuwa bora. Amina. Amina kanisa. Neema ya Mungu imsaidie kila mmoja wetu. Namba 7, hapendezwi na udhaifu. Mtu mwenye kiburi hapendezwi na lolote litakalomfanya aonekane duni mbele ya wengine. Jambo lolote ambalo yeye ataliona kuwa hili linaweza likashusha hadhi yangu, hayuko tayari. Lakini maandiko yanatuonya kwamba tukubali kushughulishwa na mambo manyonge. Tukubali kushughulishwa na mambo manyonge ili kusudi Mungu wetu azidi kututumia. Lakini mtu mwenye sifa ya kiburi, yeye hapendezwi na udhaifu. Wakati wote yuko tayari hata asifanye jambo lolote ili kusudi tu udhaifu wake usionekane. Biblia inasema ni Mungu pekee ndiye mkamilifu. Ukisoma ile Warumi 3:23 anasema kwa kuwa wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hata kama ungekuwa mkamilifu kiasi gani, hata kama ningekuwa mkamilifu kiasi gani, lakini bado kuna kitu kimepungua ndani yangu. Warumi 3:23 inasema utukufu wa Mungu umeondoka ndani yangu, haupo. Kwa hiyo siwezi kuwa mkamilifu kwa namna yoyote ile. Lazima ninakamilishwa na wengine, ninakamilishwa hata na familia, hata watoto wetu wanapofanya mambo ambayo hayatupendezi, pale ni Mungu anataka sisi kutukamilisha. Ni Mungu anataka kukufanya uwe mzazi bora, sio kwa sababu wewe umeweza kulea vizuri zaidi, umeweza kufanya vizuri shuleni, ukafikiri wewe ni bora kuliko wengine. Hapana, ni kwa ajili ya kukamilishwa, ni kwa ajili ya Mungu kukuonyesha yale mapungufu. Kuna wakati Mtoto anaweza akakusumbua sana, ukajiuliza mimi ninakosea wapi? Mimi nakosea wapi? Hapana, Mungu anatukamilisha kupitia wengine ili uwe mzazi bora na ili uonekane kwamba ulikuwa bora zaidi. Yamkini kuna mtoto alikuwa msumbufu kwako, Mungu akakupa neema namna ya kupambana naye, namna ya kumrudisha kwenye mstari na akasimama pale. Si bora, bali ni ukamilifu ambao Kristo alitaka kuukamilisha ndani yako. Amina. Amina, watu wa Mungu. Kila mmoja apendezwe na udhaifu kati yetu. Haleluya. Tupendezwe kushughulishwa na mambo manyonge, mambo ambayo wakati mwingine kutokana na vyeo vyetu tulivyo navyo yatatufanya tuone kwamba hapa mbona kama nashushiwa hadhi yangu, hapa mbona kama mimi ninataka kudhalilishwa mbele za watu. Lakini ukikubali kushughulishwa na mambo manyonge, hautaona kama ni kitu kikubwa, utaona ni jambo tu la kawaida ambalo kwako limepita kama fundisho, kama darasa, au kama kitu ambacho kinataka kukurejesha na kukufanya kamilifu katika ufalme wa Mungu. Wakati mwingine mtu wa namna hii huogopa hata kutoa mawazo ili tu asionekane dhaifu. Yaani kuna wakati linatakiwa litolewe wazo na ndani yake Roho Mtakatifu ameweka kitu kabisa ambacho huenda angekizungumza kile kitu kingekuwa baraka kwa wengine, lakini anaona hivi nikizungumza hiki kitu mimi nitaonekana ni dhaifu, mimi tayari nitaonekana mapungufu yangu. Ni kweli, yamkini utaonekana mapungufu yako, yamkini kuna mtu Roho Mtakatifu ameweka kitu ndani yake kwa ajili yako wewe. Utakapozungumza ule udhaifu wako ndipo wewe utakapokamilishwa kupitia yule mwingine. Amina. Wakorinto wa pili mstari ule wa 7, sura ya 12. Wakorinto wa pili sura ile ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10. Biblia inasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili wangu. Huyu ni Paulo mtume, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha. Bwana atupe neema, kila mmoja kujua kwamba neema ya Mungu inamtosha. Bwana akanijibu naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Bali nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu ndipo niwapo na nguvu. Mtu mwenye kiburi hataweza kulitambua hili neno, kwa sababu wakati wote anataka kuwa hapa. Hawezi kupendezwa na udhaifu. Yamkini naweza nikawa dhaifu kati yenu, alafu ndani yenu akatoka mmoja akaniambia, mama, hapo unakosea. Lakini kwa sababu nina cheo changu hapa cha uzee wa kanisa, sitatamani mtu yeyote awe juu yangu. Nitatamani wakati wote mimi niwe juu ya wengine. Lakini Paulo mtume asubuhi ya leo anatukumbusha kwamba tupendezwe na huo udhaifu, kwa sababu Mungu anatupa utoshelevu kutoka kwake. Amina. Amina, watu wa Mungu. Namba 8, huona kero kumtii mwenye mamlaka. Huona kero kumtii mwenye mamlaka. Mamlaka yote tuliyo nayo inatoka kwa Mungu. Kila mmoja wetu anafahamu hilo. Iwe ni mamlaka ya kidunia, iwe ni mamlaka ya kitaifa, iwe ni mamlaka katika familia, iwe ni mamlaka katika uongozi mahali pa kazi, iwe ni mamlaka katika kanisa ambalo unaabudu, mahali popote tulipo, mamlaka hiyo imewekwa na Mungu. Kila mmoja wetu analitambua hilo kwamba mamlaka tulizo nazo zimewekwa na Mungu. Lakini mtu mwenye sifa ambaye ameanza kunyemelewa na sifa hii ya kiburi, mara zote hawezi kutii wenye mamlaka. Warumi 3 mstari ule wa kwanza. Warumi sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa pili, Biblia inasema, basi Myahudi ana ziada gani na kutahiriwa kwa faa nini? Kwa faa sana. Samahani, sio Warumi 3, ni Warumi 13. Ongeza moja mbele ya hiyo 3.
Warumi 1, Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Anasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, na mashindano na washindanao wajipatia hukumu. Utaona mtu mwenye sifa hii hawezi kuliona hili neno. Wakati wote yeye anajiona yuko juu hata ya yule ambaye amewekwa na Mungu kumuongoza katika kazi, katika biashara. Yamkini wapo wengine ambao wamekutangulia mbele, wanakuambia hiki usifanye hivi, ukifanya hapa hivi utakwama, au fanya hivi unaweza ukapata hasara leo, lakini baada ya miaka miwili utapata faida. Unaona kwamba mimi miaka yote nimekuwa napambana, mimi ndo ninayejua huu mtaji nimeupataje. Huwezi kuwatii wale walioko mbele yako na kuona kwamba Mungu ameweka kitu au neno hata la ufunuo ndani yao kwa ajili yako, kwa ajili ya kesho yako, kwa ajili ya maisha yako. Huwezi kuwatii hata walimu wako darasani ambao wanakufundisha kukataa uovu, ambao wanakufundisha na kukujaza maarifa, ambao wanakujaza usiku na mchana, wanafungua vitabu mara kwa mara kuvisoma, ili anapokuja asubuhi darasani aweze kukufundisha kwa ukubwa, upate kuelewa na wewe kesho uwe faida kwa wengine. Mtu wa namna hii hawezi kumtii mwalimu. Unaweza ukakuta mwalimu anamfundisha hata wa darasani, hata wa Sunday school, hata ambao wako mahali hapa, wachungaji wetu wapo, watumishi mbalimbali, wazee wa kanisa wapo, washirika ambao Mungu ameweka vitu ndani yao. Kwa sababu tu tunataka kushindana na kila mamlaka, tutaona kwamba Mungu hawezi kusema na mtu kama huyu, mimi siwezi kumtii mtu kama huyu. Kwa nini? Kwa sababu ziko namna ambazo tumejijengea ndani ya fahamu zetu, tunatamani zile tu ndizo ambazo tunaweza tukazitii, lakini Mungu hatuambii hivyo. Kila aliye kwenye mamlaka, Mungu wetu amempa kibali. Leo hii tunaongozwa na Mama Samia. Samia sio Mkristo, ni Muislamu. Lakini we kama Mkristo usipoitii ile mamlaka, haimaanishi kwa sababu wewe una neema zaidi kwamba atakuacha salama. Ile mamlaka ni Mungu mwenyewe ameruhusu awepo. Ile mamlaka Mungu angeweza kufanya chochote asiwepo yeye. Lakini tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, Mungu alishajua kwamba Tanzania tutaongozwa na mwanamke miaka ya mbele inayokuja. Sasa kama ukiwa wewe ni mtu ambaye ndani yako kiburi kimeanza kuota au umeanza kuzingirwa na kiburi ndani yako, huwezi kuona kwamba huyu mwanamke anaweza akaniongoza. Tunafahamu imani za wenzetu vizuri. Mwanamke hana nafasi kwenye uongozi wa aina yoyote. Hilo tunalijua kwenye imani ya watoto wa mama yetu mdogo kabisa. Hicho kitu mwanamke hawezi kuongoza. Lakini kwa sababu torati iko ndani ya mioyo yao, hawawezi kupingana na hicho kitu. Na hata wakipingana watapingana huko ndani, lakini wakitoka nje lazima watii ile mamlaka. Amina. Ndivyo tulivyo na sisi. Hii mamlaka iliyopo yoyote ni Mungu ameiweka kwa huo wakati. Tunaona jinsi ambavyo alivyokuwa mzee wetu Mzee Magufuli, alikuwa na mamlaka ya ziada, alikuwa na mamlaka hata ya kupindua dunia. Tunaona nchi zote duniani zilikubali korona ipo, korona ipo, lakini alikuwa akisimama anasema nchi yangu haina korona, sitafunga mipaka ya nchi yangu. Tunakumbuka vizuri. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka ilikuwa ndani yake na Mungu ndiye aliyempa ule wakati, kile kibali cha kusimama. Na yamkini huenda asingekuwa ni yeye, angekuwa ni mwingine labda mwenye moyo mdogo ambaye hawezi kushindana na mataifa makubwa. Pengine leo tungekuwa wengine tulishakufa hata na njaa. Mimi nililishwa na watoto wangu kwa sababu ya korona. Watoto walikaa miezi mitatu nyumbani. Ulikuwa ukitoka unaambiwa hamna mkusanyiko, hamna nini. Lakini watoto wangu walikuwa wanatoka na biashara, nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo. Watoto wanatoka, watakutana na watu huko njiani watawatisha, lakini wanatoka na wanarudi na pesa. Lakini wapo wengine kwenye familia ile ile ninayoishi mimi, wengine wapangaji wenzangu walihamisha watoto wao wakawapeleka vijijini. Kwa nini? Hofu ndani yao kwamba korona ipo. Sasa tufanyeje? Kabla mipaka ya mikoa yetu haijafungwa, tukimbize watoto vijijini ili sisi tutajua tutapita njia gani, hata kama ni njia za panya, tutaenda nyumbani tukakutane nao. Lakini kumbe walikosea. Mungu wetu alikuwa amemweka Magufuli ambaye yeye alikuwa na moyo wa kimamlaka ndani yake. Hata mamlaka zote za dunia ziliogopa, Zilishindana na lile kusudi lake, lakini hawakuweza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa ameweka kitu ndani yake. Hata sisi ndani ya kanisa, ndani ya huduma mbalimbali, ndani ya biashara zetu, kazi zetu, kwenye ofisi zetu, wale mabosi ambao wanatuongoza, wale malecturer ambao wako mbele yetu, ni Mungu ameweka ile mamlaka ndani yao. Yamkini angeweza kuwa ni baba yako, lakini ile mamlaka haikuwekwa ndani yake. Mungu aliweka kwa huyo ili wewe uweze kuitii na hatimaye usonge mbele na kuvuka na kuona jinsi gani ambavyo unaweza ukavuka na kuja kuwavusha wengine mbele yako. Katika jina la Yesu, Bwana atusaidie tuweze kuwatii wenye mamlaka ambao wako mbele yetu. Tufurahie tunapoongozwa na wale wengine, hata kama tunawaona ni dhaifu kiasi gani. Tunaona Paulo mtume anasema kuna wakati kuna kitu kilikuwa ndani yake kama mwiba, alikuwa akimuomba Mungu usiku na mchana, akimuomba Mungu amuondolee, lakini Mungu alimwambia neema yangu ya kutosha. Ndivyo tunavyopaswa watu wa Mungu kuamini ya kwamba kila aliyoko mbele yetu, ile mamlaka ni Mungu ameiweka ndani yake kwa huo wakati kutusimamia, kutuongoza, haijalishi na udhaifu kiasi gani, lakini Mungu wetu ana uwezo wa kurekebisha na kuyaondoa yote, kwa sababu utoshelevu wake unatoka kwa Mungu. Amina. Wafilipi 2:8 utasoma kwa wakati wako. Namba 9, hujiona mtakatifu sana kiasi cha kuwadharau wengine. Hujiona mtakatifu sana kiasi cha kuwadharau wengine. Mtu mwenye sifa hii ya kiburi hujivunia hata utakatifu. Yaani chochote alichonacho yeye anakiona ni sahihi, yani yeye yuko zaidi ya wengine. Wengine wote hawa ni watenda dhambi, wengine wote hawa hawana kitu nilichonacho mimi. Mimi nimeokoka miaka 15 iliyopita, miaka 20 iliyopita, nimejifunza masomo mengi ya utakatifu, hivyo utakatifu upo ndani yangu. Yani namna yoyote ile ambayo yeye akitembea anajiona yuko juu ya wengine, anajiona utakatifu, yeye ni mtakatifu zaidi kuliko wengine. Kumbe ile ni neema tu ya Mungu. Sifa ya mtu mnyenyekevu hayuko hivi. Mara zote ataona wengine hawajafikia viwango vyake. Mara zote ataona yeye ndiye bora kuliko wengine, yeye ndiye mtakatifu, hakuna ambaye amenifikia katika viwango hapa, hakuna ambaye anaweza kunena kama mimi, hakuna ambaye anaweza kufundisha vizuri kama mimi, hakuna ambaye anaweza akatoa hoja nzuri kama mimi. Wakati wote anajiona yeye, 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 yeye. Ule umimi unakuwa ndani yake, na umimi ni sifa ya kiburi. Hata shetani kule mbinguni aliangushwa. Soma katika Isaya, aliangushwa kwa sababu ya hiyo sifa moja tu ya kiburi. Alipoinuka na kuanza kujiona yeye anaweza kuwa sawa na Mungu, yeye anaweza hata kumpindua Mungu, yani Mungu ni kama tu anaweza kuwa naye karibu, anaweza akafanya lolote hata Mungu asimuulize chochote. Alianza kujiona yeye ni mtakatifu kwa sababu alikuwa ni nyota ya alfajiri, alikuwa akikaa ni kama umeme, yeye alikuwa anang'aa alfajiri, alikuwa na sifa zaidi, alikuwa na utakatifu sana, lakini alijiona yeye ni bora, alijiona yeye ni mzuri zaidi kule mbinguni, na hatimaye hiyo sifa tu ya kile kiburi ikamwangusha. Biblia inasema mpaka pande za chini. Leo hata mtoto mdogo ukimfundisha tu kusema kwa jina la Yesu, ukipatwa na jambo, shetani anakimbia. Kwa nini? Kwa sababu ile sifa njema aliyokuwa nayo imeshushwa mpaka chini. Bwana atupe neema tusifike huko, tusifike huko, maana tayari tunaye mfano Lucifer, tunaye mfano wa Sauli ambaye alijiinua kidogo na kufanya tofauti na maagizo ya Mungu. Basi sisi neema imetufikia mwisho, ili tuwe taa, tupate taa na mwanga wa kujiangazia. Je, njia zetu ziko sawa? Je, hapa sinyemelewi na chochote? Je, nijikague hapa kwenye hiki kioo, ni wapi kuna matongotongo nitoe? Ni wapi ambapo naona hapa nywele zangu hazijakaa sawa, nguo yangu hii haijakaa sawa? Kioo cha neno la Mungu kituongoze na kuyajua hayo. Ni afadhali kusoma neno la Mungu kila siku. Mara nyingi watu wa namna hii wataona hata dhehebu lake ndio bora zaidi. Yaani anaweza akaona kwamba hapa hamna kitu hapa. Manzese B siku hizi hamna kitu hapa. Yaani kule nilikotoka kule ndio kuzuri zaidi. Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko hivyo. Huenda wewe uko mahali hapo kwa ajili ya kuponya hilo eneo ambalo liko dhaifu. Huenda wewe uko mahali hapo kwa ajili ya kuinua kile ambacho ni kidhaifu ambacho wewe Mungu amekupa macho ya kukiona kwamba kuna udhaifu mahali fulani, basi mimi nisimame kwa nafasi yangu ili kuwajenga wengine na kuwainua. Mungu akupe neema ya kujiona kuwa wakati wote huwezi kuwazidi wengine, huwezi kuwa juu ya wengine, huwezi kuwa mtakatifu kuliko wengine, bali wewe utakuwa hivyo ulivyo ili wewe uwe kiongozi wa wengine na kuwaongoza katika hiyo neema ya utakatifu ambayo Mungu amekupa. Mithali 14 mstari ule 26, Mithali 14:26, Isaya 65 mstari ule wa 5, utasoma kwa wakati wako.
Utaona jinsi ambavyo hii sifa ya mtu mwenye kiburi inavyoleta machafuko, kama sio kwenye familia basi hata kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, kwenye ofisi unayofanya kazi, kwenye maisha yako ya kawaida unapopishana na wengine, kuna namna ambavyo unajiona yani wewe ni sawa kabisa, wewe ni zaidi. Hata pale mwingine anapokuambia hapo unakosea, unajiona kwamba wewe ni uko right kila wakati, yani mimi niko sawa, niko vizuri. Hakuna mahali unajiona wewe una mapungufu. Neema ya Mungu itusaidie asubuhi ya leo kubadilika na kutoka katika hilo eneo, na hatimaye tuweze kuifikia ile siku kuu ya wokovu wetu. Amina. Namba 10, huona kero kushughulishwa na mambo manyonge. Mtu mwenye sifa hii ya kiburi huona kero kufanya kazi zozote zinazoonekana kuwa hazilingani na hadhi yake. Huona kero kushughulishwa na mambo manyonge. Mtu mwenye hii sifa ya kiburi, yeye mara zote ataona kero kufanya kazi yoyote ambayo hailingani na hadhi yake. Hailingani na hadhi yake, ili mradi hata kama ni ndani ya kanisa, ni ndani ya nyumba ya Mungu, akiona kuna kazi ambayo ni duni, labda ataambiwa na yeyote kati yetu, labda ni mchungaji, labda ni mzee wa kanisa, labda ni mshirika tu wa kawaida, amepita ananiambia, mama, kule chooni kuko ni kuchafu. Siwezi kuchukua ile sifa na kusema kwamba mimi hebu ngoja niende nikafanye usafi, nikachukua kauli ile aliyoniambia yule mtu, aidha ni dada hapo amekaa hapo au ni kaka mshirika tu wa kawaida, aniambia mama, kule chooni hakuridhishi, mimi nichukue ile sifa kwamba niende nifanye usafi, nitaona yani huyu ananishushia hadhi yangu. Hivi anawezaje kuniambia mimi nikadeki chooni? Hivi anajua cheo changu kweli huyu? Hebu mwambieni mimi nina cheo gani hapa? Hebu mwambieni mimi nawezaje kusimama mbele za watu? Hebu mwambieni jinsi gani mimi ninavyoomba. Mwambieni jinsi gani ambavyo mimi nimesoma. Yaani ataona ile elimu yake hailingani na kwenda kudeki chooni, hailingani na kufanya usafi, hailingani hata na kupanga viti ndani ya kanisa. Yeye anaona mimi natapaswa nifike tu, nifikie kukaa kwenye kiti, nikute kila kitu kiko sawa. Hata akifika akakuta kila kitu hakiko sawa, hayuko tayari kufanya. Kwa nini? Analinda ile hadhi yake. Kwa nini? Anaona kwamba mimi nitashushiwa hadhi yangu, mimi sitakuwa sawa sawa, yani watu watanionaje? Yani mimi msomi kabisa, mimi injinia hapo, mimi nawezaje mimi kusimama nikaenda kudeki choo? Sio sifa ya mtu mnyenyekevu. Mtu mnyenyekevu anakubali kushughulishwa na mambo manyonge. Warumi 12 mstari ule wa 16. Warumi 12 mstari wa 16. Biblia inasema mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Msiwe watu wa kujivunia akili. Mtu mwenye sifa ya kiburi mara zote atajivunia kwamba yeye ana akili sana na hawezi kushughulishwa na vitu vinyonge. Bwana tuondoe katika hicho kipengele, bali tuwe watu wanyenyekevu ambao tunaweza kushughulishwa na mambo yote, hata yale madogo kiasi gani. Amina. Haleluya. Hushindwa kukiri kwamba alikuwa mwenye dhambi sana. Sote tumeokolewa, sote tumegeuzwa nia, sote Kristo ametuita katika hali ya utakatifu, sote Kristo ametutoa katika uchafu wa aina mbalimbali. Hakuna namna yoyote ambavyo kuna mtu anaweza akajihesabia haki katikati yetu, kwa maana Biblia yenyewe inasema tumeokolewa kutoka mautini, tumeingizwa uzimani. Paulo mtume anasema mimi nilikuwa mtukanaji, mimi nilikuwa muuaji, mimi sikustahili kabisa hii neema. Yeye anajihesabia yale aliyokuwa akiyafanya. Lakini mtu mwenye sifa ya kiburi hawezi kusema mimi nilikuwa mzinzi sana, mimi nilikuwa ni mwasherati sana, mimi nilikuwa ninasengenya sana. Hawezi kusema hicho kitu. Mara zote hata akisikia wengine wanasema, yeye atakaa kimya kana kwamba yeye alikuwa ni mtakatifu. Aliye mtakatifu ni mmoja tu ambaye ni Kristo Yesu, naye ndiye mwenye hiyo sifa. Hata pale alipojaribiwa sawasawa na sisi, yeye hakutenda dhambi. Amina. Yeye hakutenda dhambi. Ukisoma Timotheo wa kwanza kwa wakati wako, Timotheo wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 15, Matendo ya Mitume 22 Mstari wa 4, wa 3 na wa 4, tasoma kwa wakati wako. Namba 12, humzoea kiongozi wake wa kiroho na kumuona mwenzake. Mtu mwenye sifa ya kiburi ana uwezo wa kumzoea kiongozi wake wa kiroho na kujiona kama yani yule kiongozi wake ni kama mwenzake tu. Hawezi kutetemeka anapomuona kiongozi wake wa kiroho, labda kwa sababu amekuja nyuma yake kabla ili kanisa kuwepo au kabla ya ili kanisa kujengwa mahali hapa. Huenda huyo kiongozi wake amekuja nyuma yake. Huenda ni vijana wetu wa idara ya CS. Huenda kuna vijana ambao ni wageni wamekuja na wakapewa uongozi ndani ya ile idara, lakini kwa sababu sisi tupo kwa muda mrefu tutajiona kwamba hawa ni wenzetu tu. Yaani huwezi kutetemeka na kusikia pale anapokupa maagizo ukayafuata kama anavyosema. Tukishaanza kulizoea neno la Mungu, tujue kwamba hata kumnyenyekea kiburi kitaanza kutunyemelea. Tumeona sifa ya kwanza kule mwanzo kabisa, hatetemeki asikiapo neno la Mungu. Kiburi kitakapoanza kutunyemelea, hata kama ukiambiwa neno na kiongozi wako, huwezi kutetemeka, huwezi kulifuata, huwezi kulielewa, kwa sababu wakati wote unamuona kama mwenzako tu. Huenda alikuwa ni mwanafunzi mwenzio ambaye ulisoma naye, huenda ni mfanyakazi mwenzio, huenda alikuwa ni mshirika, ulikuwa unakaa naye kwenye kiti kimoja, mnasikiliza neno kama hivi, lakini anapokuambia lile jambo huwezi kutetemeka. Unaona huyu anaweza akaniambia nini? Mimi niko hapa miaka 20 iliyopita, mimi niko hapa miaka 10 iliyopita, mimi ninafanya huduma mbalimbali za ndani kabisa ndani ya kanisa. Unaona kwamba hawezi kukuambia chochote, lakini hatupaswi kuwa namna hiyo. Sisi tunapaswa, sifa ya mtu mnyenyekevu awe anatii neema ya Mungu, awatii wale wote walio juu yetu, wale ambao wamewekwa. Tunao wachungaji vijana mahali hapa, yamkini Mungu amewaweka ili kusudi tuendelee kuwatii, kwa sababu Mungu ndiye aliyewaweka. Tuache ile dhana ya kuona ya kwamba hawa ni wenzetu, hawa wanaweza, hawezi kufanya kitu nje ya sisi, ni mpaka sisi tuseme au mpaka sisi tuamue ndipo tunaweza tukafanya. Hapana, Mungu ametupa wale ili tuwatii na kuwanyenyekea. Ndivyo Biblia inavyotuagiza. Kusoma Waebrania sura ile ya 13 na mstari ule wa 17. Waebrania 13:17. Biblia inasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zetu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Biblia inatuagiza kuwatii na kuwanyenyekea. Haijalishi ni mdogo kiasi gani, lakini atakapokupa maagizo yoyote, atakaponiambia Mary unatakiwa ufanye kitu fulani, ninapaswa kutii na kunyenyekea, kwa sababu ndiye anayekesha kwa ajili yangu, kuniombea neema ya Mungu izidi kwangu, kuniombea neema ya Mungu izidi kutenda kazi ndani yangu, ili nizidi kusimama katika imani, kwa sababu ipo siku ataenda kutoa hesabu mbele za Mungu. Watu wa namna hii inapaswa kuwatii na kuwanyenyekea, kwa sababu ni maagizo na hii ni amri ya kimungu, kwa sababu amekwisha kusema na neno lake ndilo taa na dira ya maisha yetu ya kiroho. Amina. Haleluya. Hapendi kukaripiwa au kukemewa. Anapokemewa huzimia moyo. Huzimia na kusononeka sana. Mara zote mtu mwenye hii sifa ya kiburi, ukishaona namna hiyo kwamba unapoambiwa hapo umekosea, ukaanza kujiona kwamba wewe, kwa nini huyu mtu amenikemea? Kwa nini huyu mtu ananikaripia hivi? Ana sifa gani ya kuweza kunikemea mimi, kuweza kuniambia hapa mimi nakosea? Haipaswi namna hiyo. Mara zote Biblia inasema asiyependa kurudiwa huyo ni mwana wa haramu. Ikiwa baba zetu wa kimwili walituonya kwa namna ya kimwili walivyoona vyema wenyewe, ni vipi kuhusu baba yetu wa mbinguni? Yeye tunapozoeshwa zaidi na kukemewa kwake, pale ambapo tunakosea kwa namna moja au nyingine, yamkini kuna namna ambavyo tumefanya dhambi ya aina ambayo haionekani kwa wengine, lakini wale wamepewa macho ya kuona na wakatuita na kutukemea. Wakati mwingine kuna dhambi inabidi ukemewe hata mbele za watu, mbele ya kanisa kama hivi, inapaswa kushuka na kunyenyekea na kuona kwamba pale unaporudiwa ndipo unapokamilisha utakatifu wako. Amina. Upo wakati ambao hata mimi niliwahi kukemewa. Nilikuwa kiongozi mzuri tu, lakini nilifanya kosa na nilikemewa mbele ya kanisa. Mbele ya kanisa. Mbele ya kanisa, Kanisa lile ni kubwa sana. Na kwa kawaida ya mtumishi wa Mungu, ukifanya vizuri anakuinua sana. Yaani atakuinua, atapandisha zile sifa zako hapo juu. Ukitembea watu wote, jamani, kiongozi bora, kiongozi bora hivyo. Sasa umefanya kosa, atakushusha kama vile shetani alivyoshushwa. Ndivyo atakavyokushusha mbele ya wengine. Lakini baada ya kushushwa, nilitetemeka sana. Nililia sana. Wakati wote tulikuwa tunarudi pale getini tunaenda kulia. Unalia, baba nisamee, baba nisamee. Alafu anatuma viongozi anasema kamata huyo, tupa kule, toa kabisa hapo nje ya kanisa, toa, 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 sitaki kumuona. Sasa unatolewa, saa nyingine ni mbele ya wengine kabisa. Alafu ulikuwa ni kiongozi ambaye ulikuwa ni bora, ulikuwa vizuri, unafanya huduma, umefanya kanisa lako limegawanyika zaidi ya mara tatu. Kanisa linapogawanyika maana yake umefikisha watu 50, kama ni kwenye zoni kama hivi watu 50, na mwisho wa kanisa ni watu 10. Sasa watu 50 na maana umegawanya makanisa matano. Maana yake 10 mara 5, 10 unabaki nao, alafu wale 10 wanaenda kufungua makanisa mengine, tuseme zoni nyingine sasa. Lakini sasa umefanya hivyo mara 4, maana yake umezidi wengine, umefanya vizuri zaidi. Sasa unashushwa, wale wote waliokuona walivyokuwa unainuliwa, wanakuona jinsi ambavyo unatimuliwa, yani unafukuzwa kwa namna ambayo ili ndani yako uone kile ulichokifanya si kizuri. Umeharibu ushuhuda, umeharibu ile sifa njema. Wengine walikuwa wanakutazama wewe kama kioo, walikuwa wanakutazama kama mfano ulio bora, lakini umefanya ambayo hayapendezi mbele za Mungu. Wakati mwingine tutakemewa namna hiyo, lakini tunapaswa kufanya nini? Kurudi na kunyenyekea, kurudi mbele ya wale wote walioturejesha. Bwana, tunaomba utusamee. Mchungaji, naomba unisamee. Ikiwa ni mzee wa kanisa, unaambia baba nisamee, mama nisamee. Yeyote aliyekurejesha mwambie Bwana, naomba unisamee. Wewe mwenyewe ndani yako unatubu na bado unarudi kwa wale waliokuongoza kuambia naomba unisamee. Nilitubu mpaka niliposamehewa, lakini ndani ya miaka miwili niko ninatubu tu. Kwa nini? Dhambi ya uzinzi ni dhambi mbaya kuliko dhambi zote ambazo Mungu angeweza kukutupilia mbali. Kwa nini? Ni dhambi ambayo unaifanya na akili yako na ufahamu wako na akili zako zote. Unajua kabisa hapa dhambi ya uzinzi ni dhambi ya process. Ina maana unapotoka umesha process tangu jana, juzi, wiki iliyopita. Sio dhambi ya ghafla. Na inapokuja ya ghafla kama kwa Yusufu, Yusufu haikuanza, yule mama alianza taratibu taratibu, lakini mwisho wa siku alipotaka kumbaka Yusufu, Yusufu alikimbia. Dhambi ya uzinzi ni dhambi ya kukimbia. Unapokemewa ndani ya kanisa ni unapaswa kunyenyekea, maana ile imetokana na wewe mwenyewe, umeridhia kufanya. Kwa hivyo unapoachwa bila kukemewa au hutaki kukemewa, unaona labda umekemewa haikutumika hekima, wewe ni mtu ambaye hauko tayari kunyenyekea, ni mtu ambaye kiburi kimeingia ndani yako na unapaswa kutupwa nje, kwa sababu hakuna mtu ambaye katika ufalme wa Mungu, Mungu anamtaka mtu wa namna hiyo. Chachu kidogo inachachua donge zima. Amina. Unapokaripiwa na kukemewa kwa dhambi ya namna hiyo, jifunze kutii, jifunze kunyenyekea, tubu ndani yako, kwa sababu wewe ni chachu. Utafanya wengine wataiga ile dhambi ambayo uliifanya, utafanya wengine waone kumbe naweza nikafanya hivi alafu nikaachwa, kwa sababu wewe unataka hekima itumike. Uonywe kwa kubembelezwa, uambiwe bwana, hapo ulivyofanya sio vizuri, labda kwa sababu tu ya kile cheo ulichonacho. Utamani wengine wajue kwamba wewe ni mzinzi, utamani wengine wajue kwamba wewe ni mwenye dhambi, utamani wengine wajue kwamba wewe ni muongo, ni msengenyaji. Pale ambapo mchungaji anakukemea ama ni mzee wa kanisa anakuambia hiki ulichokifanya sio sawa, unapaswa kutii na kunyenyekea na kushuka chini na kumwambia nisamee, nimekosa kweli, kwa sababu wewe unaweza ukaliharibu kanisa la Mungu, kufanya wengine wafanye uovu wa namna hiyo ndani ya kanisa, na hatimaye tutamkosa Roho Mtakatifu, tutajikuta tunaenda wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu chachu kidogo inachachua donge zima. Amina. Namba ngapi kanisa? 11. Hapana. Hapendezwi na kukemewa. Namba 13. Namba 14, hujaa ubishi. Mtu mwenye kiburi hawi mwepesi kupokea maneno ambayo anaambiwa. Mara zote atajaa ubishi na ukaidi. Mara zote atajaa ubishi na ukaidi. Hiyo sio tabia na sifa ya mtu mnyenyekevu. Mtu mnyenyekevu yeye mara zote atakapoambiwa hapa tunaenda sio sawa. Wakati mwingine hata ni wachungaji, wakati mwingine hata ni wazee wa kanisa, anaweza akaja hata ni mshirika. Kuna mshirika mmoja alinifuata, walikuwa watatu, wakaniambia mama, Hebu tunaomba kanisa liwe hivi. Tunatamani hata kama tunaenda basi tuende wachache, lakini tuwe na sifa kweli za kwenda mbinguni. Sasa kama sifa ile ya ubishi ndani yangu ipo, nitaanza kubishana na wale watu. Nitaanza kuwaambia kwamba hapana, wewe ni nani hata uniambie? Wewe ni nani hata uniambie maneno kama hayo? Siwezi kubishana na wale watu. Ila ninachopaswa kufanya kama mtu ambaye ninanyenyekea ni kusikiliza, kufuata, na nikiona siwezi kufanya chochote, yupo Mungu anayeweza kufanya. Nitapiga magoti na kumwambia Mungu, ninaomba hii uirekebishe. Wapo watu ambao umewapa macho wakaona hapa hakuendi sawa, hapa hakuko sawa. Bwana ninaomba urekebishe. Bwana ninaomba yaliondoke. Mungu ni mwaminifu. Yeye si mtu hata aseme uongo. Akisema niite nami nitakuitika, Mungu anafanya kile ambacho utakipeleka. Na ukiona haiwezekani, badala ya kubishana, peleka kwenye uongozi. Amina. Hujitumainia nafsi yake. Namba 15. Hujitumainia nafsi yake. Haoni maana tena ya kumtumainia Mungu katika mambo yote, katika kila jambo analolifanya, iwe ni kazini, iwe ni shuleni, iwe ni nyumbani, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, iwe ni chochote, ni kwenye kwaya, ni kwenye praise, ni chochote, iwe ni wachungaji, chochote ambacho Mungu amekiweka ndani yake, yeye anaona hakuna haja ya kumtumaini tena Mungu. Tayari mimi nina elimu, nimesoma chuo cha Biblia, mimi nimesoma chuo kikuu pale, yani mimi naweza kila kitu, siwezi kushindwa chochote. Wakati wote anajiona yeye hawezi kushindwa na chochote, haoni namna yoyote ya yeye kumtumainia Mungu. Anachojua yeye amesoma, ile kazi alionayo ameipata kwa sababu ya ile elimu yake, ni kweli, lakini kumtumaini Mungu kuna faida. Unaweza ukawa uko hapo hapo kwenye hicho cheo chako, lakini ukashangaa hakuna anayekupa kibali, hakuna anayekukubali. Wewe ni bosi pale ofisini kwako, lakini wakakukataa. Kwa nini? Kwa sababu wakati wote umekuwa ukijitumainia. Lakini pale ambapo utakuwa unamtumainia Mungu na kujua hii nafasi nilionayo ni Mungu amenipa, hii elimu nilionayo ni Mungu amenipa, hiki cheo nilichonacho ni Mungu amenipa, utumishi nilionao ni Mungu amenipa, ukatumainia kwamba ili ni tumaini la Mungu sio la kwangu, utaona jinsi ambavyo Mungu atakuinua, atakupa kibali. Hata ni nyumba ya kupanga, ukikaa kwa utulivu na kujua hapa nipo kwa sababu Mungu ameruhusu niwepo, si kwa sababu wewe ni mlipaji wa kodi mzuri, si kwa sababu wewe ni mstaarabu sana. Ni Mungu ameruhusu uwepo na uwe ndani ya lile kundi la wale watu, ili wewe uwe ushuhuda kwao, kujua kwamba Mungu yuko ndani yako. Kumtumainia Mungu, ile kitu inakupa wewe Mungu kukuinua zaidi. Amina. Bwana atupe neema tusijitumainie nafsi zetu. Amina. Mungu atupe neema kuona akili zetu na uzoefu tulio nao katika huduma au katika utumishi si kitu, bali neema yake inatutosha. Hii ni tabia ya mtu mnyenyekevu. Yohana 15 mstari ule wa 5. Namba 3, madhara ya kiburi. Tumeona kwa Sauli, tumeona kwa Lucifer aliyekuwa malaika kule mbinguni, kiongozi wa sifa. Tumeona jinsi ambavyo alipata madhara baada ya kuleta kiburi, baada ya kufanya nje ya neno la mtumishi wa Mungu Samueli. Tumeona jinsi ambavyo alishushwa mpaka pande za chini kabisa. Tumeona jinsi ambavyo alikataliwa na kubadilishiwa jina akaitwa Shetani. Tumeona jinsi ambavyo Sauli alikataliwa na Mungu, hata pale alipolia kabisa ilishindikanika kurejeshwa. Ilishindikanika na Mungu akampa ufalme mtu aliyekuwa mdogo kabisa, aliyekuwa akimwimbia, aliyekuwa kule machungani kule, Mungu akampa ufalme ambaye hakuwa hata na sifa za kivita ambazo wanazijua wao, lakini Mungu alimnyang'anya ule ufalme akampa jirani yake. Ni madhara makubwa yanayotokana na kiburi. Biblia inasema kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Katikati yetu, katika dhambi ambayo ni kubwa kuliko dhambi zote ni kiburi. Na dhambi ya kiburi mara zote huwa inamnyemelea mtu huenda pasipo yeye mwenyewe kujua. Dhambi ya kiburi inakuzinga hata kwenye ufahamu wako. Unaweza usijue kwamba hapa mimi nina kiburi au sina.
Kama hausomi neno la Mungu kila wakati, kujipima, na wakati mwingine unasoma ndio, lakini unasoma kama unavyosoma gazeti la Mwananchi, gazeti la Simba na Yanga, unasoma unataka kujua habari za michezo kisha unalitupa hapo. Lakini ukisoma neno la Mungu kama mtu ambaye unatamani limulike maisha yako, ili limulike wale unaoishi nao, ujue namna ya kutembea kati yao, ujue namna ambavyo unaweza ukawaongoza, ujue namna ambavyo unaweza ukasimama kama wakili wa Mungu katika eneo ambalo Mungu amekuitia, utajikuta umenyemelewa na hizi madhara haya ya kiburi. Dhambi ya kiburi ndiyo iliyomfanya mtu yeyote ambaye ameokoka au hata kwa huduma watumishi wa Mungu, mara zote dhambi ya kiburi ndiyo dhambi ambayo inaleta madhara makubwa matatu. Dhara la kwanza, kiburi cha kupenda fedha. Kiburi cha kupenda fedha. Hii ni dhambi ambayo Mungu huwa anaipinga sana. Mungu anaipinga sana kwenye neno lake. Kwenye neno lake mara nyingi tumeona akisema shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Shina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Hii ni dhambi ambayo inaweza ikatunyemelea kwa haraka. Tunaona jinsi ambavyo Sauli alianza kupenda zile nyara zile alizoenda kuteka kule, akakusanya vile vinono ambavyo aliviona vinafaa, akasahau kwamba Mungu amemwambia kwamba hivi vitu usivichukue wala usivilete, wewe unapaswa kuviteketeza. Dhara la kwanza, kupenda fedha. Dhambi ya uzinzi. Mara nyingi sana hii ni dhambi ambayo inaweza ikakuzinga kwa upesi, hasa unapokuwa kwenye madaraka, aidha kwenye utumishi, kwenye kwaya, kwenye praise, kwenye huduma, hata wachungaji, hata wazee wa kanisa. Hii ni dhambi ambayo inaweza ikakuzinga kwa upesi, kwa sababu mara zote unakuwa unaonekana na mara zote huenda unafanya vizuri. Kwa hiyo adui huwa anapenda kutumia kile kizuri ili kukishusha kabisa, na kama ambavyo yeye alishushwa, anataka kukiharibu kile chema ambacho Mungu amekipanda ndani yako. Sasa tukiyajua haya madhara ambayo yatatuletea uharibifu katika utakatifu wetu, katika maisha yetu, Mungu wetu atusaidie ili kila mmoja wetu asiwe kwenye haya madhara ambayo yatampata mtu mwenye kiburi. Tumeona jinsi ambavyo dhambi ya uzinzi ni mbaya. Dhambi ya uzinzi ni mbaya, inaweza ikakuondolea kile kizuri, vile vipawa ambavyo vilikuwa ndani yako vikaondoka vyote. Unaweza hata ulikuwa ni mzuri sana kwenye neno la Mungu, lakini ukajikuta vyote vinaondolewa. Kwa nini? Huwa Mungu hakai kwenye uchafu. Mungu anakaa kwenye utakatifu. Mungu anakaa mahali ambapo yeye mwenyewe anasema iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Amina. Unapokuwa na dhambi ya kiburi, mara nyingi unakuwa adui ya Mungu. Mungu anakupinga, yani unakuwa unapigana na Mungu mwenyewe. Ni kama ilivyokuwa kwa Sauli. Sauli alipingana na Mungu mwenyewe. Kwa nini? Yeye aliwaongoza wale Israeli kwenda kutoa sadaka zile za kuteketezwa, akijua anamtolea Mungu na akajua kwamba Mungu angemfurahia, lakini Mungu hakufurahishwa na sadaka za namna ile, bali aliingia kwenye vita kubwa na Mungu. Kwa hivyo tunaona jinsi dhambi ya kiburi wakati mwingine inaweza kukufanya ukawa unapingana na Mungu mwenyewe na si mwanadamu. Unaweza usipingane hata na mchungaji wako, unaweza usipingane hata na wazee wako wa kanisa, usipingane hata na uongozi wako wa shule, lakini kiburi kikakufanya ukaanza kupigana na Mungu wako wewe mwenyewe. Mungu anaanza kukupinga, anaanza kukukataa, na anapokukataa inakuwa ni mbaya sana. Ni afadhali kunyenyekea na kurudi mbele za Mungu na kumwambia Mungu akusaidie kuondoka katika hicho kiburi. Mithali 11:2, Mithali 11:2, Mithali 16:18, Mithali 16:18, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 26:16 mpaka 21. Maandiko ni mengi, hatutayasoma yote. Yakobo 4:6. Mtu mwenye kiburi na kujikuza hupingwa na Mungu mwenyewe. Mungu anakuwa adui yake na kushindana naye. Mungu akiwa adui yetu, sisi tutakuwa ni nani katika neema yake? Hatuna namna yoyote ya kuweza kutembea tena, maana kibali kitaondolewa kati yetu. Namba 4, jinsi ya kuwa mbali na kiburi. Kiburi kinatoka ndani sana ya mioyo yetu. Tumeona ni dhambi ambayo iko ndani sana. Ni dhambi ambayo hatuwezi kuitambua kwa haraka, lakini kama tunasoma neno na kulielewa, kwa jitihada zetu hatutaweza, lakini kwa neno la Mungu vinawezekana. Tunaweza kuwa mbali na kiburi kwa kufuata yafuatayo: kukiri kwamba sisi ni wenye dhambi, Kukiri kwamba sisi ni wenye dhambi na kuitubia ile dhambi ya kiburi. Ulitubu mara ya kwanza kutaka kuokolewa, na sasa ni wakati wa kutubu na kukiri ya kwamba sisi ni wenye dhambi. Namba 2, katika Mithali hapo tutapata kwenye Mithali 28:13 anasema aziungamaye dhambi zake atapata rehema. Azifichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Namba 2, kumwomba Mungu aiyeyushe mioyo ya kiburi ambayo imekuwa ikifanya kazi ndani yetu, na pia Mungu atufanye kuwa upya. Yeremia 9 mstari ule wa 7, na kumwomba Mungu atuzuie kutenda mambo ya kiburi katika idara, katika huduma, katika kanisa, katika taifa, kwenye kazi unayofanya popote. Zaburi 19 mstari wa 13. Na mwisho kabisa, kujilinda na kiburi maisha yetu yote. Waraka wa kwanza wa Yohana mstari ule wa 5 mpaka sura ile ya 5 mstari wa 18. Tumuombe Mungu atusaidie kuepukana na kiburi. Tumeona jinsi ambavyo dhambi ya kiburi ilikuwa mbaya kwa Sauli, akakataliwa na Mungu. Katikati ya wokovu wetu tunaweza kuona ni jinsi gani kila mmoja anaweza akajikagua ndani yake, kila mmoja akajikagua ndani yake na kuona. Mwimbaji yule alisema, Bwana nikague ndani yangu uone kama iko njia isiyopendeza mbele zako. Na sasa ni wakati wako wewe, ni wakati wangu mimi kukagua ndani yangu na kumwambia Mungu, kagua ndani yangu na kuona kama ipo njia ambayo ionekanayo isiyo sawa machoni pangu. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie kutambua katika vyote vilivyopita kwamba je, kipo kimoja ambacho kinakunyemelea na kukuondoa katika utakatifu ambao Mungu ametuitia. Ni wakati wa kusimama na kumwambia Bwana, nisaidie kuondokana na kiburi, maana nimegundua kiburi ni uasi, kiburi ni kama dhambi ya uchawi, kiburi ni kama dhambi ambayo inatupeleka jehanamu, inatushusha mpaka chini kabisa kuzimu na kutufanya kuwa kitu cha ovyo, kama alivyo adui yetu mkubwa ambaye ni Ibilisi, ambaye wakati wote hapendi kutuona tukifika na kuingia katika ile nchi ya amani, katika ile nchi ya ahadi ambayo tunaitazamia ile siku ya mwisho. Simama mbele za Bwana, simama mbele za Bwana, mtu wa Mungu. Katika hivi vipengele 15 hakika hakuna hata kimoja ambacho hakimgusi mtu.